Niambie.
Safi, tuko vizuri tu.
Uko vizuri?
Vipi ombi langu ambayo nilikwambia siku ile ulifanyia kazi?
Ombi
Ukumbuki siku ile tulikutana njiani nikawa nimekuhubiria mambo mawili matatu kuhusu Bwana.
Ambako unaniambia siku ile. Eh?
Eh,
Nipo nalifikiria lakini naona ni pagumu sana.
ni pagumu kiaje? Ni pagumu kiaje sasa? Maana ni rahisi tu. Jibu, ukishaleta jibu pale mambo yote yanakuwa vizuri.
Ni sawa kama unavyosema kwamba ni rahisi, lakini kwangu sio rahisi. Kwako inawezekana ikiwa rahisi, lakini sio kwangu. Yaani mimi naona ni vigumu sana, vigumu. Masuala ya kuokoka hayo, si ndio hayo?
Eh,
Hmm. Ay, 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 ay. Na masharti nayosikiaga wanazungumza masharti ya kuokoka. Ah, ah. Utanisamea rafiki yangu. Mm-hmm. Eh?
raha ambayo iliyopo ukishampokea Bwana Yesu.
Ndio.
Make Warumi sura ya 14 mstari wa 7 unasema, maana ufalme wa mbingu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu.
Mm. Sawa sawa. Mm. Ila
Hivyo vyote unavipata baada ya kumpokea Bwana Yesu. Sasa naomba uweze kufikiria zaidi, na Mungu anaweza kukusaidia katika fikra zako ambazo unafikiria.
nimesikia unazungumzia, lakini naangalia hizo furaha nazifikiria kama vile sioni. Maana kwa sana naona walokole walio wengi hali yao ni duni sana.
Hali yao ni duni,
Ukisikia nimekufa, usitoe chozi lako, usithubutu kuniita, nishasahau jina lako, nimefuta na picha zako.
Niambie bosi.
Kijana, nakuhitaji nyumbani, unaweza ukafanya haraka ukaja? Ah, poa.
Nakuja bosi, ndio niko njiani nakuja. Naam bosi.
Habari yako kijana? Poa. Na wewe?
Safi.
Kijana, nimekuita hapa. Unajua nimekuita kwa sababu gani?
Ndio bosi. Ndio bosi.
hali yao ni duni, hali yao ikoje ambao unasema kwamba ni duni yani?
Yaani
Maki wote naona yani ni furaha tu yani, hata kama watu wanawasema kwamba eti ni watu wanaopenda kuruka sifa kufanya nini, lakini ni raha tu, kwa sababu hizo zote ni mbinu za kumtafuta Bwana.
mm.
Daudi naye alivua nguo zake akavaa nguo za magunia akaruka akasifu Bwana, naye Mungu akaweza kushuka. Sasa wewe ni nani ambaye hata unasikia maneno ya watu kule wanaongea na wewe unayachukulia kwamba ni poa kawaida, lakini kumbe hata kiwa yani, ukishaingia rohoni mwa Bwana ukampokea Bwana, mambo yote ya wanadamu anayoyaongea yataisha tu, bali wewe utabaki kumtumainia Mungu tu.
Mm. Sawa kabisa. Ah, kwa mfano mimi naweza nikakuuliza swali dogo sana.
Sawa.
Wewe kwenye wokovu wako ni kitu gani ambacho umekifanya ambacho kimeonekana? Sema hiki bora ni furaha. Ni kitu gani hicho?
Kitu ambacho ni bora,
Tunakuja kugamba kushaini.
kitu ambacho ni bora ambacho baada ya kuingia kwenye ulokole ambacho nimekipata ni kubadilika kitabia.
Mm.
Unajua tabia ambazo nilikuwa nazo mwanzo na sasa hivi ni tofauti.
Mhm. Mm.
Unaona, kama masuala ya uzinzi, masuala ya uuni, masuala mabovu mabovu ambayo nilikuwa nayo mimi.
Ndio.
Baada ya kumpokea Bwana yote yaliisha. Kwa hiyo yani ni badiliko la mwanzo ambalo nimelipata katika baada ya kuingia kwa walokole. Nadhani ndio hivyo. Kwa kama wewe unaweza ukajifikiria ukaona namna gani ambayo itakusaidia wewe kutoka katika majanga ambayo unaweza ukawa unayapata au vitu ambavyo unavifanya ambavyo unaona kwamba kwako ni taabu sana, vikaweza kukusaidia, yani ikaweza kukusaidia hiyo dini ya walokole ikaweka katika mstari ulionyooka ambao utakusaidia wewe hata popote utakapoenda, watu wakaanza kusifia kwa tabia nzuri ambayo utakuwa umeijenga ndani yako baada ya kumpokea Bwana. Naona ndio hivyo tu, yani katika ushauri wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa yote ambayo umeniambia. Ngoja kwanza nijifikirie,
Sawa sawa,
nitakupa jibu mimi.
nitashukuru sana.
Haina shida kabisa.
Zinatokea mtaani kwamba umehusika kwenye mauaji ya mwanafunzi na kumwamini.
Sio za kweli bosi.
Inawezekana sio kweli, ila ni rumors zinatembea mtaani kwamba ni mtuhumiwa mwanafunzi. Na mimi serikali hivi tunafuatilia, na mimi nimefuatilia, ni mtuhumiwa, sio kwamba unahusika, labda ni mtuhumiwa tu, na mimi nimesikia hivyo. Kwa hiyo mimi serikali kwa watu wameona kabla yote naomba kuuliza. Na kuanzia leo hapa tunapoongelea, sikutaki ofisini kwangu, kuna kazi na samani kwa hilo.
Ungenisamee bosi wangu, maki nategemea ofisini kupata chochote. Yaani nategemea ofisi pale kupata mahitaji ya matumizi yangu madogo madogo. Ungenisamee bosi wangu, maki mi umenikurupusha na sihusiki kwenye matukio hayo.
Hapana, siwezi kukuelewa.
Ungenisamee bosi wangu.
Hamna, hapana, hapana.
Inaumiza kichwa jamani. Mahitaji nitayatoa wapi mimi na mtoto wangu na mke wangu?
Wah, vipi? Mbona unanipiga?
Mimi kuna nini sasa? Mbona sielewi? Kuna nini sasa? Unapigwa wapi?
Nini wewe?
Umekuwaje sasa?
Napigwa.
Unapigwa? Acha basi.
Napigwa, napigwa.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, achia. Kwa jina la Yesu. Wewe unayemsumbua acha. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Acha.
Wewe unanipiga. Wewe unanipiga.
Acha, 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 acha. Kwa jina la Yesu.
Wewe unanipiga.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jesus Christ. Kwa jina la Yesu. Wewe acha. Acha kwa jina la Yesu. Acha. Acha kwa jina la Yesu. Acha. Wewe unayemsumbua acha. Sasa vipi, unaenda wapi wewe? Unaenda wapi? Hawa vijana Yaani nipo naye lakini anaanza kupigwa pigwa. Au Mungu kaanza kumwadhibu kwa makosa yake. Hii sijaielewa hii. Nitafuatilia sana ili niweze kujua ukweli.
Vipi umekuwaje?
Subiri kwanza, subiri kwanza nipungue kidogo.
Vipi mbona sikuelewi umekuwaje?
Changamoto kabisa, ni kipigo mimi. Nimepigwa kama mtoto mimi, makofi, nimepigwa kama mtoto rafiki yangu.
Makofi kwani umepigwa na nani? Umepigwa na nani? Niambie rafiki yangu.
Nimepigwa jamani, lakini bora hata ningepigwa na mtu. Sijapigwa na mtu yoyote, ni mauzauza, yaani mauzauza. Nimepigwa makofi.
Pigwa makofi. Tatizo nini na ulikuwa wapi? Eh?
Ese. Kwanza sijui nimepigwa makofi, na nilikuwa sehemu na rafiki yangu kwa shambani tunalima na niogelea wala ghafla nikaanza kupigwa makofi, nikapigwa, yaani tangia siku ile tuliyofanya tukio nakutana na mauzauza sana, yaani nimekutana na mauzauza siwezi kuamini.
Ile tukio.
Yaani lile tukio ambayo tulifanya,
Wewe hata tu rafiki yangu.
kwani wewe hujakutana na mauzauza yoyote? Hamna.
Wewe basi na mimi twende wote yanikute na mimi eti.
Kila kitu tunashirikiana, lakini kumbuka kila kitu tunashirikiana. Kwa hiyo hapo unishirikishe twende pamoja nyumbani.
Hata kama tunashirikiana lakini kwa hilo hapana. Wewe nenda.
Hapana, kivita kivipi? Kwa hiyo wewe unafurahia jinsi ninavyoteseka mimi rafiki yako, yani nateseka Choisani, mimi nateseka ninavyokuambia ndugu yangu Wado, nateseka mimi. Mungu wangu nisaidie jamani. Nilikuwa na rafiki na wategemea, lakini na wewe rafiki yangu Wado unanifanyia hivi kweli?
Choisani rafiki Nakataa. Kumbuka nami nina moyo, naogopa, naogopa. Ah.
Sasa ukiogopa katika hili sasa tunafanyaje? Maana wewe ndiye nayekutegemea. Nyinyi ndio marafiki zangu wa kunishauri, angalau nipe ushauri, tufanye nini eh? Tufanye nini sasa? Unavyonikimbia hivyo, unanikataa hivyo.
Ndio, ndio.
Eh, karibu sana.
Asante sana. Upo?
Nipo rafiki yangu.
Ndio, ndio.
Karibu mno.
Asante. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Mishe inaendaje?
Ah, fresh tu mwana. Ndio, ndio.
Wapi unatokea huko?
Ah, mwanangu natokea huko mwanangu.
Mm.
Mambo ni magumu.
Njoo njoo njoo. Karibu.
Asante sana.
Karibu mno.
Mwanangu. Ah, asante bwana. Sasa mwanangu. Ah, mwanangu mambo yamekuwa magumu.
Sawa.
Da. Ase. Ase yamekuwa magumu.
Imekuwa magumu.
Ah, yaani sielewi. Sielewi kabisa jamaangu.
Mambo yamekuwa sivyo.
Eh, mwanangu. Ah, sasa unajua ile dili ambalo tuliipiga ile? Eh?
Nalijua na
Unalijua? Ah, se. Mwanangu hatari, yani mpaka hapa nilipo, yani naogopa. Naogopa.
Unaogopa.
Ah, se.
Imekuwaje labda?
Mwanangu mauzauza mengi. Mauzauza mengi.
Mauzauza nini eh?
Eh?
Mauzauza eh?
Ah, se. Acha kabisa jamaa.
Mambo yaendi.
Mambo ya mwingine, yani viboko, mafimbo, ah, makofi.
Acha basi. Acha.
Ah, yani kwa kweli mimi sielewi.
Da?
Sielewi, sijui tunafanyaje.
Sasa kwa kweli sio kosa hata amani, naangalia yani sijui inakuwaje. Unajua nini? Mi kwanza hapa yani nikishashangaa inakuwaje. Ni huku mshikaji mara kuna muda najikuta wimbo zenyewe ya sizioni eh? Na wewe vile yashaanza kukutokea Eh?
Ah, mimi ndo zaidi. Yaani yawezekana pengine wewe afadhali. Ah,
Hamna, yani muda nakosa hata amani, nakosa amani
sasa tunafanyaje?
hapo sasa. Yani hapa hata mimi mwenyewe sijaelewa tutafanyaje.
Kwa kweli mimi nikwambie tu ule ukweli, mimi imeniwea ngumu.
Kwa ngumu.
Kwa hiyo kinachotakiwa labda tutafute suluhisho ili tuone kama tutapona katika msala huu mwanangu.
Ni jambo la kufanya kwa sababu
Yaani hata hapa nilipo mimi sina amani.
sio wewe tu.
Eh?
Cha kufanya hapa tunafanyaje?
Mimi sielewi.
Cha kufanya
Naam.
ili dili lishakuwa kadirisha hivi eh? Maana cha kufanya hapa ni kukaa tukafanya jambo la kufanya, kwa sababu kama hatusinzii na wewe unaona yashaanza kutokea yale yanayonitokea, uone sasa.
Ndiyo.
Hapa inatakiwa tuangalie cha kufanya. Je, tunafanya
Unajua mimi akili mwanangu imefunga. Yaani sielewi tunafanyaje na tunaanzia wapi. Ndio maana nimekuja kwako. Mimi safari iliyonitoa kule kwa yale ambayo nayaona huko, Sio makofi, sio fimbo, mitama ya kuona. Eh? Yaani mimi sipati amani.
Sasa mimi ngoja nikwambie, sasa mimi fimbo nilizokuwa nazipata night ile, yani nishindwa hata kulala ndani.
Naam.
Hapa ndo nimejikuta nimejituliza tu hivyo, naangalia cha kufanya hapa. Angalau tutafute dokta angalau kuongeza au kwanza bosi wetu nini kwanza tuje Tuongee naye tumwelezee hili lililotukuta, au wewe ushamuona, ushaongea naye?
Hata yeye mwenyewe pia nafikiri, hata yeye pia sidhani kama atakuwa na kama labda ushauri zaidi.
Mm.
Pengine mimi nafikiri tungepanga mimi na wewe ili tukikutana naye tujaribu kumpa huo ushauri, kwa sababu mimi naona labda pengine tungejaribu kwenda hata kwa mganga jamangu, Kwa sababu haya mambo yamekuwa
Mm. Mm. Na ndio maana mimi nimekuambia inabidi tumkutane tukae tudiscuss hili jambo, maana tusipolidiscuss bado maendeleo yatakuwa ni matatizo tu.
Naam.
Saizi tunaonja, saizi tunaonja, hatujafikiwa.
Mm? Mm?
Sasa kama unaona limeanza hivi hivi, unafikiria nini?
Mm.
Eh?
Mm. Mm. Sawa.
Mm.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa hivi?
Cha kufanya
Kwa hiyo sasa tunafanyaje jamangu?
cha kufanya
Mm.
jamaa tunatakiwa tumuone, mm?
Naam. Mm.
Tuangalie tunafanyaje kwa ili tukiona huku tumegomewa, sisi wenyewe tutajua la kufanya.
Mm. Mm. Tutulize kwanza akili.
Mm.
Sawa?
Mm.
Tutulize kwanza akili. Mwanangu una kafegi kwanza?
Usijali, una kiberiti au nikupatie kiberiti mazima?
Nipatie mwanangu, nipatie mwanangu.
Usijali.
Yaani mimi siko sawa mwanangu. Hmm?
Sio wewe tu rafiki yangu, sio wewe.
Yaani moyo. Yaani moyo vile unavyotembea.
Nikiangalia usawa mimi wenyewe kwa nini idili, kwa nini sasa nikiangalia hapa ya mambo sio hivyo rafiki yangu.
Mm. Mm. Ah. Naam.
Kitu cha kufanya kwanza tumuone aliyetupa dili, hmm?
Sawa. Sawa.
Tukae tuonge naye, tuangalie labda anaweza akawa na msaada zaidi yetu.
Mm.
Tukiona huku upande wanu imegoma, ndio tunatumia plani B.
Mm. Na mimi nilikuwa nafikiri labda pengine tufanye hivyo, na ndio maana mimi nimekuja kwako jamaa wangu, ili tuone kama tunapata msaada, kwa sababu watu wawili kama jinsi ambavyo tumekaa hivi tunaweza kupata suluhisho, unaona, na vile vile hatuko peke yetu, si ndio?
Unaona? Usijali. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tujaribu kuonana na bosi wetu na wengine, ili tuone tunafanyaje hili swala. Kwa kweli, yani imekuwa ngumu, imekuwa ngumu, imekuwa ngumu. Mimi naogopa nakwambia.
Mimi mwenyewe yani usione hapa nimetulia, yani usiku sijalala kabisa, usiku sijalala, ilikuwa yani mazaizai zaizai la hatari. Mm?
Yaani unapokaribia kupata usingizi ndo nakuja hivi kwa mbali, eh?
Mm. Mm, mm, mm.
Unasikia fimbo. Ah, ah.
Mangu
Ina maana mwanangu, hivi usingizi pasipo usingizi hivi kweli maisha yanaweza kaendelea kweli?
zali zali.
Ah, wewe wewe wewe. Mm.
Basi hili ndo rafiki yangu, itakuwa hivyo.
Sawa sawa, hamna shida, hamna noma, hamna noma.
Itakuwa hivyo, usiwaze. Mm,
Sawa sawa
ndio hivyo.
sawa sawa.
Mm.
Sasa mwanangu, mimi nafikiri kwa sasa hivi ngoja niende nyumbani.
Eh bana. Mm. Nashukuru kwa kuwa ushanipa hiyo habari hiyo, mimi nitakufuatilia.
Naam, sawa sawa,
Nitakufuatilia, tutajua la kufanya.
ndio ndio, sawa sawa, poa poa mwanangu, nipe nimalizie.
Haina shida. Mm.
Ukisikia nimekufa, usitoe chozi lako, usithubutu kuniita, nishasahau jina lako, nimefuta na picha zako.
Saizi bosi, kwema,
Salama kwema. Za wewe?
namshukuru Mungu.
Niambie.
Mi nipo napambana pambana,
Ndio.
lakini shida yangu bosi, nilikuwa naomba unisaidie angalau nirudi kazini, maana sasa hivi mambo yangu hayajakaa hayako sawa.
Dogo, usijisumbue kwa sasa yani. Maana hata ofisi yangu ikawa imefungwa, mimi sina hasara yoyote. Ila kwenye kurudi kazini sasa hivi hamna.
Endelea na mambo yako kijana.
Saidia bosi nikarudi kazini, maana mimi sihusiki na mambo ya uhalifu hayo unayosikia mtaani.
Yaani jambo hilo haliwezekani kabisa, yani haliwezekani kijana. Siwezi. Samahani kwa hilo.
Mungu wangu, mbona maisha yanazidi kuwa magumu haya?
Poa poa, tuko pamoja, hamna noma.
Usijali, eh, hamna no. Eh, wewe usijali.
Ukisikia nimekufa, usitoe chozi lako, usithubutu kuniita, nishasahau jina lako, nimefuta na picha zako.
Mambo. Poa, rafiki yangu. Sijambo, za nyumbani nzuri, zatoka juzi. Salama. Siku ile ulifika salama?
Nilifika salama shoga.
Kweli.
Once upon a time when I saw your face.